Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwantumu Mahiza ambaye amewahi kuwa naibu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi katika serikali ya awamu ya 4, mkuu wa mkoa wa Pwani, Lindi na Tanga, hivi karibuni ametangazwa kuwa kaimu mtendaji wa shule ya binafsi ya awali na msingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akizungumza na Mwananchi Digital, amesema amekubali kurejea shuleni hapo kulinda makubaliano waliowekeana na Mwalimu Julius Nyerere walipokwenda kumwomba jina la shule hiyo.
Kwa kweli kilichonirudisha hapa shuleni, moja, mimi nina maslahi makubwa sana katika hii shule kwa sababu ndio mwanzilishi wa shule ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nguvu zangu nyingi, taaluma yangu kubwa, ujana wangu nimeutumia katika shule hii. Na hadi nateuliwa kuwa naibu waziri, shule niliacha ikiwa katika hali nzuri kitaaluma na kiuchumi pia. Nakumbuka nimeondoka bado shule hii ikiwa inafanya vizuri kitaaluma na ilikuwa na idadi kubwa ya wanafunzi. Nilianza na wanafunzi 32 mpaka naenda kwenye naibu waziri shule ilikuwa na wanafunzi 650. Ninapozungumza leo shule imeshuka hadi kuwa na wanafunzi 500. Kwa maana wenyewe walifika mwaka 2011 walikuwa na wanafunzi 1030. Leo shule ina wanafunzi 500, ni kwamba imeshuka kwa nusu.
Mahiza ni miongoni mwa viongozi wanawake nchini wanaotajwa kufanikiwa kusimamia majukumu yake ikiwamo uanzishwaji na ujenzi wa sekondari za kata nchini. Anaeleza kusikitishwa na hali ya kushuka kitaaluma kwa shule hiyo.
Hatukukurupuka tu. Kwa hiyo bodi iliponiarifu juu ya matatizo haya ya kushuka kwa shule kitaaluma, la kwanza niliagiza tupate wakaguzi wa shule. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi wa shule na ukaguzi wa shule umebaini mapungufu mengi kwenye ufundishaji, kwenye matumizi ya vitabu vya kiada na ziada, kazi za wanafunzi darasani na nje ya darasani, na pia tumeona kuna mparaganyiko mkubwa sana kati ya weledi wa walimu na ikama zao. Sasa mimi kama mwanzilishi wa shule hii nisingependa kuona jina hili ambalo tulilipewa kwa masharti. Mimi na Jenerali Ulimwengu ile tarehe 21 tupokwenda katika jambo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1997, marehemu baba wa taifa katika neno zito alilomwambia jenerali, amwambia sawa, kaanzisha shule lakini nataka shule iwe inafanya vizuri, singependa jina langu likatumike vibaya.
Tarehe 21 mwezi gani, labda mwaka gani?
Sasa hiki kipindi ambacho nikiwa kwenye nafasi za kisiasa nisingeliweza kuja kuhudumu, na ili mradi sasa sipo kwenye nafasi za kisiasa, niko nyumbani mkulima, nimerudi hapa shuleni moja kama afisa mwandamizi wa shule, kwa maana mimi ni mtendaji mkuu wa shule. Mwalimu mkuu yupo na ataendelea kuwepo na walimu wengine wote kwa taaluma zao. Mimi nimerudi hapa kuhakikisha moja, tunafuata mtaala wa serikali; pili, tunatumia vitabu vya ziada na kiada vinavyostahili; tatu, tunakuwa na walimu wenye weledi na wanaofundisha kama inavyopasa; na nne, kuhakikisha kwamba ustawi wa wanafunzi upo. Sasa mambo haya yatakapotengamaa, mimi naweza kuamua sasa kupumzika tena baada ya kuona kwamba nimepata na nimepanga walimu wenye sifa. Madhumuni yangu ni kuhakikisha shule inarudi kwenye nafasi yake ya juu kabisa, ili lile jina ambalo mwenyewe baba wa taifa alitupa kwa masharti, basi tuendelee kumwenzi kwa shule kufanya vizuri. Hili ndio kubwa lilonirudisha.